Kitu kinachonishangaza ni kwamba Yanga wamesajili kocha ambaye hana sifa za kuwa kocha mkuu. Wamemchukua Hamdi Miloud kutokea Singida Black Stars, lakini huyu ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA, lakini kwenye kanuni za ligi yetu zinahitaji kocha ambaye ana UEFA Pro kwa wale makocha ambao wanatoka nje ya taifa la Tanzania, lakini kwa makocha ambao wapo ndani ya Tanzania anatakiwa kuwa na leseni A ya CAF. Kwa hiyo kwa Yanga imefanya makosa kwa kuleta mwalimu ambaye hana leseni ya kusimama kama kocha mkuu, na hivyo Yanga watamtambua kama kocha mkuu, lakini kwenye kanuni za bodi ya ligi na TFF atatambulika kama kocha msaidizi kwa sababu hana sifa za kuwa kocha mkuu. Na hata Singida Black Stars alikuwa anahudumu kama kocha mkuu kitaratibu za klabu, lakini kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi alikuwa anafahamika kama kocha msaidizi. Kwa nafikiri limeeleweka kwamba ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA, lakini ligi yetu inahitaji kocha mwenye UEFA Pro na yeye hana UEFA Pro. Ili aweze kupata UEFA Pro na kukizi sifa za kuwa kocha mkuu wa Yanga inabidi akasome tena, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo imeeleweka nadhani mpaka hapo.